Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Enyi ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi wa mfunguo sita ndio mwezi aliozaliwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume wetu huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura Al-Ahzab aya 21 anatueleza namna nzuri ya kuishi naye kwa kutuambia baada ya bismillahir rahmanir rahim, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwamba haikuwa cha kuwa nyinyi kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi kuwa ni kiigizo chema kwa yoyote yule anayetaraji thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho ile alipwe malipo yaliyokuwa mazuri kwa maana ya kiyama, na akamtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi. Aya hii inatufunza kwamba sisi tuna wajibu wa kuiga kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye maneno yake, kwenye vitendo vyake na kwenye hali zake zote. Maana yake chochote kile kinachokukuta katika maisha, angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikabiliana nacho vipi. Lakini si hivyo tu, aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wama atakumur rasulu fakhudhuhu, yale yote aliyowaletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuyatekeleza na kuyafanya, anasema yachukueni. Maana yake yafateni, yatekelezeni, yatumieni. Wama nahakum anhu, na yale yote aliyowakataza, fantahu, yawacheni. Aya mbili hizi tukiishi nazo, hapana shaka yoyote tutapata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imepokewa hadithi kutoka kwa sahaba akiitwa Abdullah. Bwana huyu alisema kuambia aliyokuwa nao, la'ana Allahu alwashimati walmustawshimati walmutanammisati walmutafallijin lilhusni almughayyirati khalq Allah. Amesema kwamba Mwenyezi Mungu amewalani wale wote ambao kazi yao kuwatengeneza wengine tatu, na wamelaaniwa wale wanaowekwa hizo tatu. Lakini Mungu amewalaani vile vile wale wanaotinda na kuchonga nyusi, wanaofanyiwa na wafanyaji. Na pia Mwenyezi Mungu amewalaani wanaotengeneza meno vile vile, yote wanayafanya kwa kuona wapendeze. Anasema lilhusni, kwa kutafuta uzuri, ambao hao almughayyirati khalq Allah, wanabadilisha umbo waliloumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aliposema maneno haya, kuna mama akiitwa Ummi Yaqub. Mwanamke huyu alikuwa msomaji wa Qur'ani. Aliposikia maneno haya, naye alikuwa anasoma Qur'ani, akamfuata huyo Abdullahi na kumwambia, ma hadithu balaghani anka annaka la'anta alwashimati walmustawshimati, maneno gani haya ninayoyasikia kwamba wewe unawalani hawa watengeneza tatuu, wafanyaji na wanaofanyiwa, wanaochonga nyusi, wafanyaji na wanaofanyiwa, na wale wanaotengeneza meno, nasikia unawalani. Maneno haya nayasikia ni kweli?
Abdullahi sahaba akamwambia, wama li la a'lanu man la'ana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa huwa fi kitabillah, na nini mimi nisiwalaani aliyowalaani mtume na ilhali hilo limo kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu. Mama msomaji wa Qur'ani akamwambia Abdullah, mimi nimesoma Qur'ani kutoka kava moja mpaka kava ya pili, sijakuta hayo unaoyasema. Sahaba Abdullah akamwambia, lau ungekuwa umesoma Qur'ani kwa kuzingatia ungeyakuta. Kisha akamsomea aya hii, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, yale yote aliyowaletea mtume sallallahu alaihi wasallam yachukueni myafanye, na yale aliyowakataza yawacheni. Kisha akamwambia, haya ameyakataza mtume na Mungu amekushatwambia hivi. Mama yule Ummu Yaquba hakuchoka, akamwambia nimeelewa, fa inni ara ahlaka tafalunahu, lakini mbona mimi naona kama mkeo anafanya hivyo. Sahaba Abdullah akamwambia, nenda ukaangalie. Alipokwenda akakuta si kweli vile alivyofikiria. Na sahaba akamwambia, lau kama mke wangu angekuwa anafanya ningemuacha, ningempa talaka, nisingeishi naye. Kuonesha utekelezaji wa kisawa sawa wa aya hii ambayo Mwenyezi Mungu anatuambia, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwamba kwenu nyinyi mara zote wakati wote wa maisha yenu kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kiigizo chema, igeni. Kwa hivyo chochote kinachotuzunguka sisi, ikiwa kuna tatizo, kuna shida yoyote, tuige kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikabiliana vipi na alitatuaje. Kwenye yale aliyotutaka tufanye, tusihoji. Ikiwa kuhoji ni kwa kujiridhisha tu kama Ummu Yaqubu alivyofanya, tukishajiridhisha tufanye. Kwenye yale aliyotukataza tusihoji. Ikiwa kuhoji ni kwa kujiridhisha tu kama alivyofanya Ummu Yaqub, tukishajiridhisha tuache, ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul, fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathiran. Sadaqa Allahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anatuambia kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi ni kiigizo chema kwenye maneno yake, kwenye vitendo vyake na kwenye hali zake zote. Lakini pia Mwenyezi Mungu anatuambia, anatupa agizo, yale yote aliyokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawataka miyafanye, yafanyeni. Yale yote aliyowakataza miyawache, yawacheni. Tukiishi namna hiyo tutapata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika aliyokuja nayo na kutuelekeza ni maneno haya aliyosema, ayyuma mra'atin nazaat thiyabaha fi ghairi baiti zawjiha faqad hatakat ma bainaha wa baina Allahi min sitrin. Anasema mwanamke yoyote atakayeondosha nguo zake katika nyumba si ya mumewe, huyo atakuwa amevunja kile kilichopo kati yake na Mwenyezi Mungu cha stara. Ameondoa mwenyewe ile stara. Kwa sababu huko aliko wanazuoni wanasema kwa kuondosha hizo nguo zake akaonekana kwa hao watakaomuona. Wakati ule wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam imekatazwa, lakini hakukuwako na kamera, hakukuwako na simu zinazoweza kupiga picha, hakukuwako na vifaa mbalimbali vinavyochukua picha kisha zikasambazwa kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo huyu hata kama alikuwa anajistiri namna gani, akiondosha nguo zake huko anakokwenda huko, iwe kwenye shughuli yoyote, ameondosha ile stara, kwa sababu kinachoendelea pale hawezi kudhibiti tena, na inaweza ikawa ndo sababu ya kuvuruga hata ndoa yake, kwa sababu sasa picha zinasambaa kwenye mitandao huko. Kwa hiyo katika yale ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka tuishi nayo ni haya. Sehemu nyingine ikapokewa kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ayyuma mra'atin, mwanamke yoyote yule, adkhalat ala qaumin man laysa minhum, atakayemuingiza mtoto katika familia ambayo anajua yule si yake, anajua mtoto yule yule si babake, lakini yeye akamuingiza kwa kusema huyu mwanao, nasabu yako. Anasema falaisat minallahi fi shay'in, huyo hana chochote kwa Mwenyezi Mungu. Si hivyo tu, walan yudkhilaha Allahu jannatahu, wala Mwenyezi Mungu hatomuingiza kwenye pepo yake, kwa kujua kwamba mtoto huyu si wa nasabu hii, lakini akasimamia kwamba huyu bwana ni wa nasabu hii. Katika aliyokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, wa ayyuma rajulin, na mwanamme yoyote yule, jahada waladahu, atakayemkataa mwanawe, wa huwa yandhuru ilaihi, na ilhali mwanawe anamwangalia. Wanazuoni wanasema kumwangalia, anamwambia kwamba mimi ni mwanao, lakini yeye anamkataa kwa tuhuma au maneno au dhana zozote zile. Anasema ihtajaba Allahu minhu, Mwenyezi Mungu hatompa nafasi huyu mtu ya kumuona yeye siku ya Kiyama. Wafadhahahu ala ruusi alawwalina walakhirin, na atamfedhehesha kwa watu wa mwanzo na wa mwisho katika viumbe vyake. Katika aliyokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, la tubashiri almar'atu almar'ata. Mapokezi mengine yamekuja fi thawbil wahidi, kwamba mwanamke asigusane na mwanamke mwingine. Ikawa wanazuoni wamefasiri kila mmoja anahisi ule ulaini na mwili wa mwenziwe ulivyo, hilo lisifanyike. Anasema kwa sababu ikitokea, fatanatuha lizaujiha, mmoja atakwenda kumsifu yule mwenziwe maumbile yake na vile alivyo kwa mumewe, tena atamsifu kaannahu yandhuru ilaiha, mpaka itakuwa namna alivyokuwa pengine huyu mwanamke anajua kueleza vizuri, akamfanya yule mumewe kama anamuangalia yule mwanamke anayesifiwa. Haya wanazuoni wanasema hikma yake ni kuondosha fitna. Inaweza kupelekea huyu aliyosifiwa akawa anamuona yule aliyepewa sifa zake, na sasa anatengeneza mipango, na huyu aliyopeleka sifa akawa anaonekana sasa hafai, lazima awachwe. Wao wanasema akisifu kwa vizuri ni fitna, akisifu kwa vibaya ni kusengenya, na yote yamekatazwa. Haya amekuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ili tuyape uzito, turudi kule kwenye aya wama atakumur rasulu fakhudhuhu, aliyokuja nayo mtume akakuleteeni yachukueni. Wama nahakum anhu fantahu, aliyowakataza yawacheni. Ndo kufanikiwa kwetu kuko hapo.
Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amirul mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, بقية العشر بشرين بالجنة وعن أزواج نبيك وعمي وسبطي ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم.